Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Ambavyo sisi tunavyoshirikiana na viongozi wa ngazi zetu za mkoa, hawa wa wilaya nao wanashirikiana na viongozi wa ngazi za wilaya. Sasa na nyinyi kata huko nendeni mkashirikiana na viongozi wa serikali za vijiji, serikali za kata, wenye viti wale wa serikali za kata, mkashirikiane nao katika kuleta mabadiliko ndani ya baraza. Kwa hiyo mkoa wetu ukichukulia kilimo bado tu wafugaji, sisi wafugaji, lakini ndio mkoa ambayo unayoongoza Tanzania kwa kupelekewa mifugo na Waturuki wa kuchinjiwa katika ibada ya Eid al-Udhiya. Ndio mkoa unaoongoza kupitia swala hili hili tu la uchinjaji peke yake, kwa sababu viongozi wa baraza, mashehe wa kata hamjitambui. Matokeo yake ndani ya kata zenu mnanyanyasika na hawa wanaotoka huko kuja kuchinja. Wewe shekhe wa kata hawakutambui, na kumbe ndani ya kata yako msemaji ndani ya kata ni nani? Wale wanaochinja pale kwenye ile kata yako walitakiwa wachinja kupitia nani? Kwa nini wewe hujui? Kwa nini na wewe unakwenda kupanga foleni na waumini wako kupokea kimguu cha mbuzi, au unakwenda kupanga foleni kupokea kakilo kamoja, wengine karobo tu? Ni kwamba hujitambui. Badala ya wewe kutoa utaratibu katika kata yako, nataka mchinje hivi, kata yangu ina waumini kadha, ina mayatima kadha, wewe ndio upange misikiti, idadi ya misikiti itakayochinjwa katika kata. Lakini matokeo yake tumechukuliwa tukawekwa mifukoni kwa sababu ya kilo kilo tu, halafu tunakuwa waroho wakubwa katika tunapoteza weledi wetu, tunapoteza umurwa wetu, tunapoteza nafasi zetu kwa sababu hatujitambui. Lakini mkoa wa Singida ndio wenye mifugo mingi hivi. Kama mkoa tumeweka utaratibu wa kupokea mifugo, tukaweka mwaka mmoja tu, na sisi tukachagua eneo kubwa, tukatafuta ranch. Nikisema ranch maana yake inaeleweka, eh? Eneo litakaoweza kupokea mifugo kwa kata zote hizo. Katibu, tuna kata ngapi?
Katika mkoa.
134. 104 ambazo zinazofanya kazi kibaraza. Kata 104 zikatoa mifugo. Tukaweka ranchi ya mifugo, kondoo, mbuzi, ng'ombe, mmoja mmoja tu. Kuwa na mbuzi 104 kwa kipindi hichi, tukawaacha wao wenyewe kondoo na mbuzi waendelee kuzaana wenyewe. Tutawaacha kwa muda wa mwaka huu, mwaka wa pili au watatu unaofuata hatuchinji sisi. Hatuchinji na sisi tukawapelekea huko Waturuki, na sisi tunaleta watu wa Singida tunachinja, tunawaleteni huko. Hatuchinji. Hatupeleki huko Gaza, huko watu wanahitaji misaada. Hatuwezi tukatoa msaada kutoka Singida tukaupeleka huko Palestina kupitia mradi huu na kuweka tu mikakati ya kila kiongozi wa kata, mkawatangazia Waislamu kila kata ipatikane mfugo huu. Tunashindwa. Lakini sio kushindwa tu, bado waumini wetu pia wakaelezwa, wakaelekezwa. Haya, kuna waumini chungu nzima wanaweza kutoa sadaka zao hizo. Ikiwa wanaweza kutoa kwenye maulidi tu akachinja watu wakalishwa nyama hapo, watashindwa kutoa katika kuzalisha? Kwa hiyo bado sisi viongozi wa mkoa wa Singida hatujajitathmini, Na kutaka kubadilika kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Hawa tu mbuzi na ng'ombe hawajatutoa. Twendeni kwenye kuku, mkoa unaoongoza kwa ufugaji wa kuku. Dar es Salaam inanufaika na mkoa wa Singida. Kila siku matenga yanapanda pale, yanakwenda wapi? Lakini sisi wenyewe Waislamu wa mkoa wa Singida tumeshindwa kunufaika na nini? Na kuku waliokuweko katika mkoa wetu. Tumeshindwa kuzalisha. Haya, katika kata yenye miradi kwa Singida mjini hapa kuna kata hii ya Majengo hii, kila siku naisemea. Shekhe wangu wa kata huyu, yeye kazi yake kwenye nani tu, kwenye vitunguu tu huko, hana haja na kutafuta, alafu baadaye ofisi ya kata haina hela. Lakini jioni au baadaye mkitembea hapa kwenye kata hii ya Majengo hii hapa kuna kuku wanachinjwa hapa. Lakini pia wachinjaji wale.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.